Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi mpya kabisa ya maisha itwayo Msimamo Wangu. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kwa majina naitwa Martin Ferguson. Ni mtoto wa pekee wa kiume katika familia ya Mzee Ferguson Kitwana. Ni mtoto wa pekee wa kiume katika familia ya Mzee Ferguson Kitwana na pia ni kijana mwenye umri wa miaka 28. Katika familia hii ya Mzee Ferguson na Bibi Magdalena walifanikiwa kupata jumla ya watoto 6 na wote wakiwa ni wanawake isipokuwa mimi peke yake. Yaani mtoto wa kwanza, mtoto wa pili na hata mtoto wa tatu pia, hao wote ni wanawake. Lakini wanne ndio mimi, halafu wawili waliobakia nao pia ni wanawake. Mzee wetu alitulea vizuri sana katika misimamo ya kidini ya Kikristo, kwa sababu mzee huyo alikuwa pia ni mzee wa kanisa. Tulielewana kwa upendo sana na imani ya Mungu ilikaa vilivyo kwenye vifua vyetu. Kila tulikuwa tukihitaji kufanya, basi tulimtanguliza Mungu kwa kujiuliza nini anapenda na vile vile kujiuliza nini Mungu alikuwa hapendi. Dada yangu wa kwanza anaitwa Zawadi, yeye aliolewa na mchungaji na hivyo yeye kuwa mama mchungaji. Kwa kweli huyu alikuwa ni mfano wetu mkubwa, kwani alimjua Mungu sana na kufuata matakwa ya kila lililokuwa naliamrisha. Dada yangu wa pili yeye pia aliolewa na mwinjilisti ambaye mbali na kuwa dhehebu tofauti, lakini waliishi kwa amani na upendo. Watatu yeye bado ni mwanafunzi na anasomea usista. Dada zangu wa mwisho wao walikuwa bado wadogo na uzuri zaidi walikuwa ni mapacha. Mimi mwenyewe pia ni mwajiriwa wa serikali katika ngazi ya afya, yaani nafanyia hospitalini. Japokuwa nyumbani kwetu tulijaliwa kuwa na watu wenye misimamo ya dini, lakini mimi sikubahatika kabisa kuishikilia vilivyo kama ndugu zangu wale. Na mara nyingi sana nilikuwa nagombana na mzee wangu juu ya kwenda kwenye mafundisho ya kidini. Mara nyingi sana nilitupia visingizio vya ugonjwa, na hata mara nyingine pia niliongopa kwamba naenda, lakini nilikuwa siendi. Nilikuwa najibanza tu sehemu na kisha narudi nyumbani. Kitimtimu kinakuja pale ninapoulizwa maswali, huwa nakuwa mdogo kama kidonge cha Piriton. Basi mzee yule alichoka, kwa hivyo akaamua niache tu, na hadi hivi nimekuwa sina lolote la ndani sana nalolijua kuhusu dini. Naijua dini juu juu tu, lakini si dini ya kweli ambayo naijua. Nilichofanikiwa ni kupata shahada yangu moja tu ya hiyo fani iliyonipelekea kupata ajira serikalini. Nilipangiwa kazi katika hospitali kuu ya mkoa wa Mara. Hapo awali niliumia sana na niliwazia sana juu ya kwenda kwangu katika mkoa huo, hasa baada ya kupokea sifa za watu wa mkoa huo kwamba wanahusishwa na kupiga watu, na hata tukio la kuvamiwa kwa familia moja mkoani humo na kuuliwa kila mtu pamoja na mifugo lilinipa mawazo na wakati mgumu sana kwenda kuhamia katika mkoa huo. Nikiwa na mzee wangu Ferguson, baba yangu mzazi, mkoani Songea, katika wilaya ya Namtumbo, katika kijiji cha Mchomoro, ambapo ndipo familia yetu ilipokuwa ikiishi na kuzaliwa huko. Mzee huyo alinisihi sana na kunipa miongozo ya kuishi vyema na watu. Na kwa kiasi kikubwa sana maneno yake ya busara na miongozo ya mzee yule ilinipa faraja mno na kujikuta nikiingia na moyo wa ujasiri na kusema wacha niende kuanza maisha mapya. Nikaingia katika mkoa huo ndani ya wilaya ya Musoma mjini, ambapo ndipo ilipokuwa hospitali ile. Kwa kweli hapo awali nilisikia sikia zile tetesi ndani ya mkoa huo, lakini baadaye nikaja kugundua hapana. Watu wa mkoa ule ni wakarimu mno na wafanye lolote baya isipokuwa kwa kulipa baya. Basi kupitia ajira hiyo, mahitaji yangu muhimu nikaweza kuyatimiza mwenyewe na si tena kutegemea wazazi kama ilivyokuwa hapo awali, kwani nilipangiwa chumba kizuri na kilichokuwa na mahitaji yote muhimu ya ndani. Niliaminiwa sana kazini, na hasa kutokana na uaminifu wangu pale kazini na pia upendo niliokuwa nao kwa watu wote. Si wafanyakazi tu ndio ambao nilikuwa nikiwapenda, si wafanyakazi wenzangu tu ndio niliokuwa nikiwapenda, hata wagonjwa nao walikuwa wakinipenda pia kutokana na unyenyekevu kwenye kutoa huduma, hali iliyonipelekea kupata jina sana kazini kwangu, jina la Dr. Kitwana. Jina hilo ndio jina lililonipa umaarufu mkubwa sana ndani ya hospitali hiyo ya mkoa wa Mara, na mara zote nilikuwa nikipewa heshima kama daktari mkuu. Maisha yalizidi kwenda mbele, huku kila kukicha nikizidi kufurahia uwepo wangu katika mkoa ule. Na mara nyingi sana wagonjwa wengi kipindi cha mavuno walikuwa wakiniletea mazao mbalimbali ambayo yalinifanya maisha yangu kuwa mepesi sana ugenini kule. Na kila likizo iliyonilazimu kuwa huru nilitumia kwa kurudi Songea kukutana na familia yangu. Na kuna baadhi ya likizo pia mzee wangu huongelea masuala ya ndoa, yani alikuwa anaongelea kuhusu mimi kuoa. Alinieleza mengi sana, kama kuwa makini sana na kuniambia kwamba kuna wanawake wazuri sana aliowaona pale kanisani kwao, na angependelea pia na mimi niwaone, angalau mmoja nitakayependezwa naye basi niweze kuhalalishwa. Kama ilivyo mapenzi yake ni moyo, kwa hivyo japo niliwaona mabinti wale walio wazuri, lakini moyo haukupendezwa hata kidogo. Maisha yalizidi kwenda mbele, huku umri nao ukiwa unazidi kuyoyoma. Mzee naye alichechemaa sana kuhusu mimi kuoa, na mara nyingi sana alikuwa ananiambia, ukifika barehe halafu hujaoa, lazima tu utatenda dhambi ya kuzini. Hebu fanya haraka kijana wangu uoe. Uoe mwanamke ambaye atakuletea heshima kuu katika jamii na kuonekana na wewe una mwanamke. Siku zote mwanangu, mwanaume asipooa hata awe na wadhifa upi, hawezi kabisa kuheshimika mwanangu. Maneno yale niliyahifadhi sana kichwani mwangu, lakini sikutaka kuoa kwa pupa kabisa, kwani mifano kibao ya rafiki zangu ilikuwa ikinifundisha vyema juu ya swala la kuoa kwa kukurupuka, maana wengi walikimbia ndoa zao na kujuta kabisa kwa nini wameoa. Ndoa ni swala linalohitaji umakini wa hali ya juu sana, lakini pia na misingi ya dini yetu pia ilichangia sana kutufanya tuwe makini katika kuoa ama kuolewa, kwani mmoja utakayemuoa ndiye huyo huyo utakayekuwa naye hadi kufa. Sasa ni nani akurupuke halafu ajute? Kelele zile za baba juu ya mimi kuoa nilizizibia masikio kwa headphone za plastiki na sikuweza kuzisikia kabisa. Ilikuwa ni saa 10 jioni ya Alhamisi tulivu, ikiwa na hali fulani ya manyunyu ya mvua na pia mawingu yaliyoifanya anga eneo la Musoma mjini ionekane na weusi. Nikiwa maeneo ya stendi kuu ya mabasi iliyopo eneo la Bweri, nilifanikiwa kuingia ndani ya basi lililokuwa linaelekea Mwanza, ambapo ndipo safari yangu ya kuelekea Songea ilikuwa inaanza mara baada ya kupata likizo ndefu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata.